Kila fundi hutanguliwa na sifa za kazi yake, na hicho si kigezo cha pekee ambacho kinafaa kubaini ubora wa fundi. Hata hivyo, ufundi ni taaluma pana na kunao wanaobagua fundi badala ya kumtenganisha kwa kazi yake. Hapo jana tuliadhimisha siku ya mwanamke duniani, na hii leo tunakutana na Banati aliyezamia taaluma ya ufundi wa magari almaarufu mechanic, ambaye kwa muda sasa amedakiwa kama ngome ya kiume.
Ni siku ya kawaida ya kazi kwake Edwina Akinyi Owuor, na akiwa amejikwatua kwa vazi lake la samawati na kujihami kwa spana na ujuzi wake, anatamba hadi mvunguni mwa gari kutatua utata wa kubaini tiba katika sanaa anayoelewa kwa kina.
Kwa majina naitwa Edwina Akinyi Owuor, but hapa ninajulikana kama Bani ama Njeri. Njeri si jina yangu, hiyo Njeri nilipewa na Guka. Kuna Guka tunafanyanga na yeye hapa. Sasa ni ngumu kushika jina ya mtu, si ile jina yenye atakumbuka ndio atakuita nayo. Akazoea kuniita Njeri nikazoea. Sasa hivyo ndivyo naitangwa huku Njeri.
Anazamia kazi yake kwa ustadi wa kipekee, na iwapo haupo makini utasamehewa kudhani ni fundi wa kawaida tu katika kazi ambayo kwa muda mrefu imehusishwa na jinsia ya kiume. Ila Owuor ametia muhuri wake kama fundi stadi wa magari, sifa ya kazi zake zikimtangulia.
Because I had passion in cars. Sasa nilitaka kujua more about magari. Nikasema hiyo ndo kazi nataka kufanya, nikaenda kufanya automotive engineering. But hata nikienda kuifanya, my dad was not into it. Kila mtu alikuwa amekataa nisifanye hiyo ya automotive. Nikuje nifanye kama labda ya wiring ama hiyo ingine.
Ni taaluma ambayo haikuiana na familia yake. Kwao alikuwa binti wao mchanga, mfupi wa kimo, na wazo la kumwona akizama mvunguni mwa gari si picha waliokubaliana nayo kwa urahisi.
Labda ni kazi ya uchafu, kulala chini, alafu ni tiresome. So alikuwa anaona labda hauta manage, alafu pia we ni mfupi, wanaona gari saa zingine inategwa juu, wanasema utakuwa una struggle ni kujiumiza. Nikasema hiyo tu ndio mimi nataka kufanya. Nikakuja kufanya
Hata hivyo, ni safari ambayo alikuwa ameamua kufunga, na hamu yake imekuwa msukumo wake mkubwa.
mechanics. Nilianza mechanics 2017. Nilikuwa nasomea Kabete Technical, nikatoka Kabete sasa tukiwa attachment. Ulikuwa unajitafutia place ya kwenda attachment. Nikatafuta kwa hizi makampuni zingine, but hawakuwa wana willing ku accept ni kuingia kwa kampuni yao. Hivyo kuingia kwa kampuni hivyo juu walikuwa wanaona sasa wewe ni msichana, alafu unajua pale pengine kuna kuanga na gender bias. Sasa sikuwa na pali wengi pa kwa wananichukua hivyo. Sasa nikatafuta kwenye naweza kuja kwa hasa, nikasema hata kama ni jua kali, isikuwe hata kama ni kampuni bora ni place naweza exercise kujifanyisha hivi na hiyo kazi nijue, nitaenda tu.
Ameweza kuunda uhusiano bora na wenzake kazini na ambao wako tayari kumsaidia wakati kazi inahitaji ushirikiano wa wote.
Kawaida kuna tule vitu kidogo kidogo huwa tunamlemea. Kama hapa mkiangalia unaona height ni issue. But ikifika na hapo huwa tunamsaidia. At least tunamsaidia zile challenges kidogo kidogo ako nazo.
Kama kulegeza mguu ya hii, natumia pipe kulegeza, na nikiona kama ni ngumu sana itaki kulegea, hawa vijana wanakuanga wazuri, hawezi kukuacha kitu kikulemea kabisa hivyo. Namwambia nisaidie kulegeza hii, nimejaribu kulegeza na naona kama nataka kuslip, nisaidie kutoa, ananilegezea alafu sasa mimi naendelea.
Aidha, kazi anayoipenda zaidi ni
Kufanya overhaul na suspension. Overhaul ni kama umebomoa engine. Unaona tunatoa engine yote kwa gari, tunaiweka chini, tunaidismantle into various pieces. Tunaweka head kando, top cover kando, block kando na sump, pistons kando, camshaft hivyo, alafu tunai rebuild again tena. Tunaweka diesel rings. Hiyo ndio part yenye I enjoy most doing.
uso wake unang'aa anapozungumza kuhusu magari, na sio muundo bali mitambo yake ya ndani. Lakini Awuor anasisitiza kuwa kama binti yoyote anazingatia mambo ya urembo, huku akijishaua kwa nywele zake zilizosongwa kwa mtindo wa kuvutia.
Sasa ndio zisipate vumbi, huwa na nini? Navaa kofia.
You look very different. You look very nice.
Sasa nikitoa di overall nivae sasa vile navaa kwenda home. Utasema kama ni ule msichana ulikuwa una interview hapa kwa mechanics. Naenda kujibamba pia mimi, I go slay, naoga, nakaa smart. Tukikutana na wewe nikitoa hata saa hii nikitoa hiyo overall nivae kwenda home, utaamini kama ni mimi. Nakaa smart.
First day nilikam hivi mpaka I was asking Mulinge, "Ude ataweza fanya job, ana nguvu ya kufunga maspana, kufungua mataya?" Akaniambia, "You just wait and see." So first day niliona job yake na hivyo ndo nikamlike.
Akaniuliza anataka Kamau. Kamau sasa ndio mdosi wetu. Nikamwambia Kamau hajafika bado, lakini ako kwa njia anakuja, unataka usaidiwe aje? Akaniambia gari yake inataka ifanywe service. Nikamwambia it's okay. Wewe paka hapa nipigie Kamau, alafu niendeleange, atakuja penye nimefikia, tutaendelea. Akaniambia uko sure? Nikamwambia eh. Nikapigia Kamau. Nikamwambia Kamau kuna gari ya field imekuja inataka service na nimemwambia kwenye park nimuendelee. Akaniambia sawa, wewe endelea ufanye. Akaniuliza Kamau amekwambia aje? Ameniambia niendelee kufanya gari yako service, anakuja. Akasema hapana. Akasema wewe hujui kazi, hapana. You are supposed to be in school. Akasema hapana. Nilisikia vibaya. Akasema tu ni sawa. Unajua huwezi kataa kama ameshakataa, ishakataa.
Najua kawaida ya Kenya tuko hivyo. Most of us tuna judge mtu bila hata kujua chenye anaweza fanya, hata hujampea chance, but the moment wameona amefanya kazi mzuri, they congratulate her.
Wanaume wengi si waga tumechukua gari ni kama mtoi. Na wanaume wengi, sitakudanganya, mimi nawachomea. Wanaume wengi waga wanapenda gari yao kushinda dem.
Kunao wateja wanaotilia shaka uwezo wake wa kufanya kazi ambayo kwa muda mrefu imehusishwa na jinsia ya kiume, na wengi wao wamepata kuelewa maana ya umdhaniaye ndiye siye na umdhaniaye siye ndiye.
Dem ako poa, trust me you. Huyu ni dem mpaka nilikamigi na V8 hapa akaishughulikia. Sasa ndo hapo ndo nikamtrust kabisa.
Haijakuwa safari bila panda shuka zake. Awuor amekumbana na changamoto katika taaluma yake kama mekanika.
Many times kwanza saa zingine nilifeel vibaya kabisa hadi nikasema mimi sitaki kuendelea na hii kazi, niache. Niliaccusiwa nimeiba shocks za gari. Na hiyo gari eti haijaenda, gari bado tumetega, ilikuwa inapigwa bado rangi. Sasa vile unaweza toa vitu zote za gari alafu uweke pali pamoja. Tukaziweka pali pamoja zote vizuri, mtu akakuja nyuma yetu akazibeba.
Aidha, dhana kuwa wanawake wanaweza kufanya kazi haswa za sulubu bila msaada wa wanaume ni geni kwa wengi, licha yao kuwa asilimia 50.5 ya jumla ya watu nchini kulingana na zoezi la kuhesabu watu mwaka 2019.
Siwezi dharau msichana. Hiyo ndio kitu after kuona kitu kama hii nikasema siwezi dharau msichana.
Women are a critical national asset with tremendous potential to shape, to influence, and contribute to all spheres of national development.
We don't want to compete with men, we just want our space to be given our space as the women of the Republic of Kenya.
Kumiliki gari ni ndoto ya wengi na ni ndoto inayotimia hatua kwa hatua, takriban magari milioni 2 mapya yakisajiliwa katika kipindi cha muongo mmoja uliopita. Kufurika kwa magari katika barabara za jiji kuu la Nairobi ikiwa thibitisho kuwa Awuor hatokosa mkate wake wa kila siku, akifanya ima faima kuhakikisha wateja wako salama na wanaridhika.
To own my own garage. Kama hata si garage, like place pa engineer ya kufanya watu nini, skimming, disrefacing, hivyo. Kufanya press work, like I own one place yangu yenye saa I say this is my own.
Nchini Kenya, jitihada ya kuwahamasisha wanawake kushiriki ujenzi wa uchumi inapata msingi katika katiba ya kitaifa. Asilimia 10 ya Wakenya hawana ajira yoyote rasmi, ikiwa kati ya sababu ya kukithiri kwa umaskini katika uchumi unaoshuhudia changamoto, na kitendawili hicho kina uzito zaidi kwa mtoto wa kike. Awuor ananuia kuwa suluhisho la changamoto hilo, akinuia kufungua gereji yake siku moja.
Hii kazi ni ya watu wote, si kazi mbaya, ni kazi mzuri. Mi kenye naweza waambia wakuje tusaidiane na wao kufanya kazi, wasi lose hope, wa take everything to just like inaitwaje, like any other job. Unataka kazi ya nini? Kama unataka unasema hii ni ngumu, uende ufanye kazi ya kibanda. Ya kibanda pia tu bado ni ngumu. Kuhandle customers unajua tu si pia si rahisi. Sasa tu unajituma, unajitolea, unasema acha nifanye.
At the end of the day unapata something kidogo ndani yake unajisustain nayo.
Inatia moyo pale ambapo mabinti wanaonekana kujituma kupambana na wenzao wa kiume, kushiriki ujenzi wa uchumi unaochechemea na kujaza nafasi chache za kazi zilizopo mbali na kubuni zingine.
So dynamic is a woman. In this digital era, she's many things.
And that is why when I stand here and see the wonderful, beautiful women, I can only thank God because I know we are headed very far.
Edwina Akinyi Awuor ambaye pia anajulikana kama Bani kwa jina la mzaha ama Njeri ni kati ya ushahidi wa haja ya kutokomeza ubaguzi wa kijinsia na kutambua uwezo ulio kati yao akina dada na ambao mchango wao ni hazina ya kipekee inayohitajika. Emmanuel Kutosi, Mwanga wa Ebru.